Jambo la tatu ambalo wanapaswa kuzingatia pia ni aina ya michezo ambayo wanakwenda kukutana nao wachezaji. Mfano, kuna watu ambao wanaingia kwenye fantasy wiki hii na uchaguzi wao utawaambia baadhi ya wachezaji. Mfano, mechi ya Manchester City dhidi ya Manchester United sio uchaguzi mzuri sana kuwatumia wachezaji wanaohudumu katika eneo la ulinzi kwa timu zote mbili. Yawezekana labda Manchester United, lakini kumbuka Man City hapo wana wachezaji wengi ambao ni majeruhi hasa kwenye eneo la ulinzi. Wakina Josko Gvardiol wana hofu kubwa kama watashiriki Manchester Derby. Wachezaji kama kina John Stones wameumia, lakini pia baadhi ya wachezaji wengine kama kina Abdulkadir Khusanov, Ait-Nouri ni miongoni mwa wachezaji ambao kuna hofu kubwa kama watapatikana kwenye mchezo wa Manchester Derby. Lakini pia udhaifu wa safu zote za ulinzi unashauriwa usitumie sana wachezaji wa namna hii. Mchezo mwingine mgumu ni mchezo wa Arsenal dhidi ya Nottingham Forest. Arsenal ni wazuri kwenye defense, pengine kumkosa William Saliba kunaweza kuwateteresha, lakini wana wachezaji wazuri kwenye lile eneo la ulinzi ambao wanaweza kureplace nafasi yake. Kwa hiyo kuwatumia wachezaji wa Nottingham Forest, mfano kina Chris Wood, inawezekana usiwe uchaguzi mzuri zaidi, kwa sababu wasipofunga hawa wachezaji, hasa wanacheza eneo la ushambuliaji, utapata nafasi ndogo sana ya kupata pointi nyingi. Kwa hiyo kwenye mechi kama hizi unaangalia mtu anaenda kukutana na mechi gani. Opt mechi labda kati ya Fulham ambao watakuwa nyumbani, Crystal Palace pia watakuwa nyumbani, na wote wanaenda kucheza against Leeds na mwingine against Sunderland. Hizo ndio mechi ambazo wanakwenda nazo, na unless otherwise tumia wachezaji ambao kwenye mabeki ukiamua kuwachagua wana hudumu zaidi kwenye fullback za pembeni. La tatu, zingatia pia wachezaji ambao wamefanya vizuri kwenye international break. Mfano, mchague mchezaji kama Erling Haaland, kafunga magoli matano kwenye mchezo mmoja tu ambao ametumikia timu yake ya taifa. Lakini wachezaji wengine ambao wamefunga pia na wamekuwa na kiwango kizuri ni mfano Bernardo Silva, amekuwa na kiwango kizuri na amefunga huko kwenye timu yake ya taifa. Wachezaji tofauti tofauti, kulikuwa kuna kiwango kizuri. Jambo la nne ni wale wachezaji ambao walikuwa rated high kwenye game week 3. Na hawa wachezaji unamzungumzia mtu kama Jack Grealish, ametoka kuwin Premier League Player of the Month kwa maana mchezaji bora wa mwezi. Unamzungumzia mchezaji kama Joao Pedro kwenye klabu ya Chelsea, ndio mchezaji aliyenunuliwa zaidi kuliko mchezaji yoyote na amekuwa na kiwango consistently toka mechi ya kwanza mpaka mechi ya mwisho. Kwa hao ni wachezaji ambao wazingatie sana performance yao, izingatie sana wamefanya nini kwenye mechi zilizopita. Hata Philip Mateta amekuwa na kiwango kizuri pia, amekuwa akifunga. Hawa ni wachezaji wa kuwatazama sana. Mchezaji mwingine ni Jurrien Timber, ametumika vizuri. Kwa hiyo zingatia game week 3 hawa wachezaji wamefanya nini, halafu pengine wataenda kufanya vizuri zaidi kwenye game week 4. Halafu sasa kuna zile rare cards, wale wachezaji wadogo wadogo, mfano akina Gudmundsson, mfano ukienda Wolves pale kuna Jorgen Philip Strand, wako wachezaji tofauti tofauti ambao ukienda kuwatumia kwenye timu yako hawatakugharimu gharama kubwa, lakini sasa hizo ndo zile lucky card.